Ninaomba tutulie sasa, tualike ofisi binafsi ya Rais OBR, na hapa nimkaribishe Mzee Heri ili aweze kusema neno. Washauri wa Rais, mshauri wa Rais Mzee Heri, naomba ufike hapa ili uweze kusema neno. Heri, asante sana.
Mheshimiwa Rais na Baba Askofu, naomba, tunajua Mheshimiwa Rais ana mchango wake, lakini kama washauri wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunachangia shilingi milioni 100.
Asante sana mshauri wa Rais. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Asante. Naona kuna kwaya inayojiandaa kuja, lakini wakati huo ni mwakilishi wa waziri wa fedha kama yuko hapa, ninaomba achukue mic. Nimeambiwa pia anao mchango mwakilishi waziri wa fedha, Elijah Mwandumbya. Ni declare interest pia, huyu ni mdogo wangu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, nilisimama mbele yako, naitwa Elijah Mwandumbya, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha. Asante sana kwa kuniamini. Lakini pia ni muumini wa kanisa la KKKT, ni mzee wa kanisa katika usharika wa Kimanga kwa miaka 15 sasa. Mungu ameni, asante sana. Lakini pia kwa heshima hii nimesimama hapa nikimwakilisha waziri wa fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, ambaye amenituma nilete salamu zake, na siku ya leo alikuwa afike, lakini kwa sababu ya jukumu linaloendelea pale Dodoma amesema ni vyema nikachukua nafasi hii. Na salamu ambazo amenituma nimwakilishe ni kusema kwamba katika kazi hii yeye na familia watatoa shilingi milioni 20. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kwa nafasi hii kwa kipekee kabisa, mimi na familia yangu na pamoja na kazi ambayo tumeifanya kanisani, na kwa sababu mke wangu yuko hapa hapa pia, tunatoa kifamilia kaka Sisi tutatoa.
Mke wake anaitwa Erika.
Asante. Mheshimiwa Rais, tutaongeza shilingi milioni 10. Asante sana.
Asante sana. Asante sana Elijah na Erika Mwandumbya, na pia kwa kumwakilisha waziri wa fedha na pia kwa kutoa kwa familia yenu. Mungu awabariki sana. Waumini wazuri wasiokosa ibada. Mungu awabariki sana sana.